Kama siku ya leo ama tukiwa katika ibada, aga hawajalala hadi boma hata kidogo, wataanza kusinzia yale utakuwa ukisema wamesumbuka, wamesumbuka, wamesumbuka. Kwa hivyo tuheshimu kanisa, tuheshimu wenye boma, tuendeshe matanga haya kwa njia iliyo safi kabisa.
Asante mwenyekiti. Mwenyekiti amesema na mimi nitafuata ni kusimama na kusema jina yako, wengine ni kusimama sema jina yako.
Tarehe Jeremia Eroro na mama yake Chamwada. Masomo. Alianza masomo yake na ukoo wa Kizungu Vigina na ujomba wa Awamasi. Alifunga ndoa na kijana Simon tisa, wavulana wanne na wasichana watano. Wameaga wasichana wanne na wavulana na mvulana. 1952 Teresa Kisiuli aliteuliwa mlinzi wa mtembe wa kulima na mfugaji hadi kifo chake. Kwa hospitali Kaimosi na akagunduliwa kuwa alikuwa na msukumo wa damu mwilini na alikuwa.
Bachara babe bachara ni banyingi binama abeho da bas kuziza.
Sababu hatutaki kudanganywa. Mtu kuja kutudanganya hapa amepatia watu wa Vihiga County 60,000 stima, na hawa kina mama na wazee wenye wana stima wameng'ang'ana, wamechukua loni wakalipa stima, si ndio? Ndio mkawekewa stima. Sasa watu waongo kama hao mtawakubali? Woni wao korendi? Sisi tunataka maendeleo, na maendeleo itakuwa kama kuna uongozi safi, na uongozi safi ikiwa mambo itaenda mzuri, watoto wetu watasoma, watoto wetu watakula, tutapata matibabu. Mama, mimi nikiangalia hizi hospitali ameenda, si mnaona Mukumu? Mukumu ni pesa ama ni mmesikia wapi? Mmeona hospitali ya serikali hapo? Hii serikali imetudhulumu. Watu wetu wamekufa, watu wameumia, wakina mama wameumia, wazee wameumia kwa sababu ya serikali yenye iko.
Tumelalamika kivikali sana, kwa maana sisi tunajua kwamba sisi hapa Vihiga County sisi ni watu wa NASA, na tukiwa na co-principal wetu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi. Sasa sisi tunamehuzunika kwa maana Ruto amekuja hapa kwetu, amekuja hapa kufanya kampeni hapa na amekuja kwa boma ile ni boma langu. Tumehuzunika kwa maana hata mpaka sasa wakati ambapo Ruto alipokuja, kuna mzee mwingine alikuwa anakimbilia kuja kuangalia hapo mahali, akafika hapo gari kamgonga huyo mzee akakufa hapo hapo. So naambia Yusuf Chanzu na naambia Moses Akaranga na naambia Amadi engineer, nataka kuwaambia ya kwamba hapa sisi hatuwezi kurudi kwa matapiko ile ambayo tumetapika. Na nataka kuambia Yusuf na Akaranga, hao walianguka kura na hakuna kitu kile ambao wanataka kutoa hapa ile ambao watapatia Jubilee. Jubilee ni serikali ile ambayo imetunyanyasa. Kwanza sisi watu wa Western. Sisi watu wa Western tumekaa gangari na hakuna kura ile ambao tunaweza kupatia watu wa Jubilee.
Nataka niseme hivi, vile mheshimiwa amesema, mimi nataka nitoe warning kwa wale wazee wa mtaa. Wacha kutumiwa vibaya bwana. Ama namna gani? Sasa wewe ati unaenda kutafuta vipande ya nini? Bwana asifiwe. Kama ni kuomba kura si ukuje mchana mchana. Bwana asifiwe. So mimi nataka niseme namna hii. Sisi tuko na demokrasia ya kupiga kura, lakini si ati alafu anaambia sisi ati usipoleta na kitambulisho hautapata neti. Si wanasema namna hiyo? Wawache ukora bwana, sawa sawa. Mimi nataka niseme hivi, kama ni mambo ya neti, si wangoje election ipite. Kwani maneti zitaenda wapi? Ukiona hao wazee wa mtaa mwambie wasonge mbali, sawa sawa? Wasikaribie nyinyi na hiyo mambo sitaki hiyo. Sisi tunasema mchana mchana kwamba Sisi ni watu wa NASA. Sitaenda kando ya my party leader Musalia Mudavadi. Bwana asifiwe. Na mahali anasema ni hapa, hapo ndio mimi nitaenda. Sawa sawa. Kwa hivyo mimi nasema tarehe 26 mambo ni NASA. Sawa sawa. NASA hawa. NASA Jubilee. Hiyo ndio sisi tunajua, hatujui mambo mengine. Lazima tuwanase na sisi tunasema hapa ni NASA. Bwana asifiwe. Wasilete fitina ati wanajua Mheshimiwa Kirongo wako. Sasa wengine nasikia wengine wanasema ati tunataka majina, hata Kirongo anajua. Shame on them kabisa. Sawa sawa. Yule atajaribu kutumia jina yangu, hebu eleza mimi. Saa hii mimi sio aspirant, mimi ni mheshimiwa bwana. Mimi ni sitting MCA for 5 good years. Sawa sawa. Sasa sitaki mtu atumie jina yangu kwa mambo mbaya. Hebu inua tuone NASA.
Mundo tialala. Mundo tialala. NASA, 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 NASA.